Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Vipi?
Safi.
Sister Rema ni mmoja kati ya watu ambao wameshow up kwenye uzinduzi wa filamu ya Mama ya Aunty Ezekiel. Umepata bahati ya kuishuhudia pia, unaizungumziaje filamu nzima kwa ujumla pia?
Kwa bahati mbaya nilichelewa, mvua nje ilikuwa inanyesha manyunyu ile, kwa hiyo nimekaa nimesubiri mvua nje, nimesubiri anatamaki naingia ndani, kazi imeisha, lakini nashukuru nilibahatika kuona kiasi YouTube. Nilibahatika kuona, kwa hiyo nilichokiona kilinipa imani, ndio maana nikafika hapa.
Okay. Na hatuja kuona sana kwenye movies, Bongo Movie kwa muda mrefu kidogo. Ni kwamba movies siku hizi hazilipi au unafanya shughuli gani zingine?
Hapana, unajua biashara pia ni inaendana na upepo. Movie ni sawa, okay, kulikuwa na changamoto hizi na zile, lakini uzuri wa changamoto ni zinakupa nguvu ya wewe kuweza kufanya kitu cha ziada zaidi ya kile ambacho ulikuwa unafanya. Lakini tu labda kwa habari yani ambayo naweza kuambia jamii na kuambia wale ambao wana imani ya hiyo kwamba Bongo Movie filamu zimekufa, hazikufa, bali tulipoteleza tumepafanyia kazi na watu sasa hivi wana kazi nzuri ambazo wanajiandaa kutoka nazo, kuanzia quality, kuanzia script, hisia wachezaji, mandhari na kila kitu. Kwa hiyo wategemee tu vitu vizuri na wajue kuwa biashara ni upepo. Tulianza na tamthilia tukaja kwenye filamu. Kwa hiyo filamu kidogo tukayumba, lakini tulisimama imara kwenye tamthilia kwa sababu watu wanafanya tena ndani ya nchi na nje ya nchi. Mmoja wapo nikiwa mimi mwenyewe nilikuwa nafanya Moyo Kenya na Huba Tanzania. Kenya ilikuwa inaonyesha Citizen na hapa DSTV. Kwa hiyo vitu vinaendelea, hata Eshe Buheti, Mlela, Daud Michael pia wanafanya Kenya. Kwa hiyo mambo mazuri na kila kitu mwanadamu unatakiwa ukipokee. Kuteleza upokee na kufanikiwa pia ukupokee. Usitegemee tu kupokea mazuri moja kwa moja.
Tumeona Aunty amefanya short film na kuna story kwamba sasa hivi Bongo Movie haiuzi kama ambavyo ilivyokuwa zamani na nguvu nyingi sana zimehamishiwa kwenye tamthilia na vitu kama hivyo. Bongo Movie kweli hailipi mpaka mmeamua kufanya tamthilia tu mna.
Sio kweli kama Bongo Movie hailipi. Narudia tena kusema biashara ina upepo. Si Bongo Movie tu, wakati mwingine unaweza kumkuta hata mtu anauza viatu, akiona labda kuna changamoto hizi na zile akabadilisha biashara, lakini still maisha yakaenda. Ndio maana narudia tena kwamba tulianza na tamthilia, kwa hiyo lisionekane kwamba ni jambo geni. Tulianza na tamthilia, tulianza kwenye makundi. Kwa hiyo na leo kurudi kwenye tamthilia ni kitu cha kawaida, na kesho pia tunaweza tukarudi tena kwa nguvu zote kwenye filamu, kwa sababu wote ni uwakilishaji na wote ni uigizaji. Kwa hiyo sio kwamba Bongo Movie hailipi, inategemea kazi yako ina ubora kiasi gani, inategemea umejipanga vipi na brand yako we mwenyewe. Lakini ukifanya kazi nzuri, wanasema kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Yeah.
Tumeona Jux na African Boy, Diamond na Diamond Karanga, Alikiba na Mo Fire, Riyama Ally na brand yake ya t-shirt ambayo kuna mtu kama tuzungumzie pia yeah, so emoji brand yako hivi, mmeshtuka nini?
Sonyo emoji. Unajua mi na mume wangu ni watu wa matani sana, watu wa masahara sana na watu wa upendo sana. Kwa hiyo huwa tuna vituko wakati mwingine tunacheza na nini. Sasa kuna siku moja nikaa nafanya hiyo, nikafanya tukakirusha Instagram. Kilitembea sana ndani na nje ya nchi. Alafu watu wakakipokea vizuri, wakawa wanatushauri, Riyama fanyia kitu, fanyia kitu. Mume wangu akanambia, sikiliza mawazo ya mashabiki zako, fanyia kitu. Basi tukakutana na Kituko, tukashauriana na Kituko akasema yes, hii ni idea nzuri, tufanye. Basi tumefanya.
Ameshiriki
Kituko ndo amezitengeneza hizo fulani.
mume wako ameshiriki kwa asilimia ngapi mpaka hiyo brand kukamilika?
Asilimia kubwa sana sana sana. Kwa sababu pia kuni push, mimi naambia bwana, nianze tena hivyo vidude. Akaniambia na fanya, mashabiki wametaka. Wao si ndo mabosi zako. Lazima uwape kile kitu ambacho wao wanapenda na wanahitaji. Na vile vile usisahau kuwa ni biashara tayari, ni kitu kingine ambacho utakuwa umejiongezea.
Mke wangu. Nikamwambia hewa Allah bwana. Si unajua tena mimi kwa leo masterio sipindui.
Okay. Baada ya kutrend kwa interview yako uliofanya, turudi nyuma kidogo. Nafikiri mashabiki pia wanahitaji kulifahamu hili kwa undani zaidi. Baada ya kutrend kwa interview yako kwenye XXL Clouds FM, zikaja story kwenye mitandao ya kijamii, akaja shabiki ukaona huyu simwachi, namjibu, ukamjibu, zikaendelea kutrend story kama hizo, lakini mwisho wa siku tukaja tukaona wewe na Wema Sepetu airport. Hii imekaa vipi?
Yaani na hivyo ndivyo nilivyo. Kwa sababu mi sipendi chuki, sipendi ugomvi, na inajidhihirisha pia kwa baadhi ya wasanii wenzangu ambao nakaa nao karibu. Wanajua Riyama ni mtu wa aina gani. Napenda kuelewana, kufurahi, kucheka, maisha yaende. Sasa maisha mafupi. Lakini hivyo vitu vinakuzwa tu, si unajua mambo ya mitandao vinakuzwa tu. Lakini mimi sina ugomvi na msanii wa aina yoyote, yoyote yule. Kwa sababu ni wafanyakazi wenzangu. Tutafanyaje kazi ikiwa tuna chuki? Tutafanyaje kazi ikiwa tuna ugomvi? Ni ngumu, lakini kwa kuwa najitambua, najielewa na napenda kusimamia katika nafasi yangu, huwa napenda zaidi kujishusha kuliko kujikweza. Kwa hiyo mi napenda maelewano zaidi, ila hicho kitu ni hakipo.
Uliongea pia kuhusiana na waandaaji wa tuzo, maneno fulani hivi makali sana kuwahusu, ulitafutana nao, walikutafuta mkamaliza pia?
Kwa ufupi tu tulimaliza hilo swala, na kwa sababu mi huwa napenda kuzungumza mara moja, nilishalizungumza hilo swala na lilishapita. Kwa hiyo huwa sipendi kulirudia rudia, ila tu waelewa wameelewa, wasioelewa pia watenge muda wafikiri, waweze kupambanua, waweze kuelewa, kwa sababu hakuna ugomvi. Issue ni kwamba tu mimi sikuwa na taarifa na sikuambiwa rasmi kuna hiki na hiki na hiki na hiki, na sijawahi kuona. Nimeshtukia mambo yameshakuwa sasa. Lakini pia wanasema mwanadamu si lazima mtu akwambie samahani, lakini kwa namna moja ama nyingine mkishakukaa na kuzungumza tayari mmeshalimaliza na tayari mtu anakuwa anaelewa alikosea wapi. Kwa hiyo mimi hiyo kitu ilishafutika na hata mawazo sina, na kiukweli tu naomba marafiki, mashabiki muelewe kwamba hicho kitu hakipo, na ndio maana mlituona airport, na hata hapa leo angekuwepo au ningi kama alikuwepo kawahi kuondoka ama tungekutana, basi pia mngeona kama airport, kwa sababu ndio tuko hivyo na niko hivyo.
Mko kwenye industry moja, mnafanya kazi moja, tuseme uigizaji na vitu kama hivyo. Tutegemee kazi kutoka kwa Wema Sepetu na Riyama Ally?
Ikitokea kama kuna producer atataka tufanye, nitafanya. Kama yeye nani Wema atakuwa na kazi atataka nifanye, nitafanya. Na mimi kama na kazi, script yangu inamuona Wema, nitamfuata, tutakubaliana, tutafanya.
Tuzungumzie sasa mwaka 2018 project zako kwa ujumla. Tumeongea sana stories na project zako ziko vipi na umejipanga vipi kwenye soko la filamu nchini?
Mimi nimejipanga vizuri na always najipanga vizuri toka nimeanza na mpaka nilipo. Nina kazi zangu filamu mbili, Mke Gani na Wakala wa Mauti, na pia ninajiandaa kufanya pia tamthilia yangu inaenda kwa jina la Laitani. Kwa hiyo mashabiki zangu wategemee mambo mazuri tu zaidi ya hayo yaliyopita, kwa sababu wanasema heshima ya mkongwe au ukongwe, onyesha ule ukongwe wako. Na nashukuru alhamdulillah, kipaji. Unajua ukiwa na kipaji bwana hutetereki. Mi hata usiku ukiniamsha niambie Riyama nataka ufanye hivi script hii, mi nafanya, kwa sababu Mungu amenipa hiyo kitu na alhamdulillah naitumia vyema. Kwa hiyo wategemee vitu vizuri, na pia bado niko Huba itaendelea, wategemee kuona Huba soon. Naendeleza pia. Kwa hiyo sijalala, mashabiki zangu, sijalala, niko macho, niko vizuri, na nitegemee tofauti, kwa sababu wamesema napenda kuchamba sana, lakini wamesahau kwamba mimi nilianza na, nyinyi ndio mnakumbuka, nilianza na kulia, nikawa naitwa Riyama wa kulialia. Kwa sababu kinyonga Unaponipeleka mimi nakwenda. Kwa hiyo na wakishakubali, wakishakuelewa, mbuzi wa Bwana Heri, majani ya Bwana Heri, kisu cha Bwana Heri, basi yote heri.
Asante kwa muda wako Sister Riyama.
Okay.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.